E bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. Kuna mengi ambayo tunazungumza kuhusiana na burudani. Mimi naitwa Ricky na leo niko na Lanka Tin. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend leo hii bana, ikiwa ni Jumanne ya Pasaka. Pasaka bado inaendelea.
Ni siku 4 au sio?
Yes, siku nne of course. Leo ni Jumanne ya Pasaka na nikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Story kubwa ambayo ina trend ni picha ya Harmonize akiwa tena na director Kenny.
Okay.
Unajua Kenny na Harmonize ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Yeah, na hata kwenye historia director Kenny mwenyewe ashasema kwamba Harmonize ndio mtu ambaye hata alimtambulisha kwa Diamond Platnumz.
Nakumbuka. Yeah.
So baadaye tuliona Kenny akafanya kazi na Harmonize since Harmonize ametoka WCB, wakati upo WCB pia alifanya naye kazi. Baadaye tukamwona Kenny ametoka tena kwa Harmonize akaenda kufanya kwenye kampuni ya Zoom Extra ambayo ikawa ni kampuni nyingine kabisa, toa ile Zoom Production ambayo ilikuwa ni share ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Yeah. Extra, yeah. Production, yeah.
So karibu sana, mimi naitwa Ricky, niko na Lanka Team.
Yes, of course, na kitu ambacho nilikiona kwenye zile picha ni watu ambao wana furaha cha kwanza.
Ndio.
Lakini sikushangaa sana kuiona ile picha kwa sababu watu wanagombanaga lakini pia wanarudi tena, maisha yanaendelea, au sio?
Kwani Harmonize na Kenny waligombana?
Hawakuwa na maelewano mazuri toka Harmonize ametoka WCB.
Are you sure?
Na uhakika huo. Kuna video yoyote?
Sio kwamba tu ni swala la kibiashara lililokuwa limetokea.
Yes, kwa sababu hata tuliona kwa Country Wizzy na S2Kizzy. Country alivyoingia Konde Gang, uliona amefanya kazi yoyote na S2Kizzy? Sio kama wana ugomvi, ni washikaji, lakini ilikuja swala la biashara.
Sasa kuna tofauti kati ya Country Boy na S2Kizzy. Lakini pia kuna tofauti kati ya Kenny. S2Kizzy ilikuwa ni wao wenyewe tu personal, kwa sababu S2Kizzy studio ni ya kwake, japokuwa anafanya kazi sana na Diamond Platnumz pia, si ndio? Lakini pia kwa upande wa Director Kenny alikuwa anafanya kazi chini ya kampuni ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz.
Diamond, ndio maana nimetoa mfano huo. Nafikiri unaona ukaribu wa Diamond na Harmonize jinsi ulivyo. S2Kizzy anafanya kazi sana na Diamond, though ana studio yake. Kama unakumbuka kwenye verse moja ya Country Wizzy, alizungumza kuhusiana, kuna nyimbo moja, ni nyimbo gani ile? Ni Speed, kitu kama hicho. Alizungumza mule kuhusiana na S2Kizzy na yeye kufanya naye kazi.
Kwamba
Hiyo verse nimeisahau kidogo, lakini alizungumzia hilo swala. Walitengana kibiashara, kikazi, lakini ni wana, baadaye wamerudi wanafanya kazi pamoja. Same to Kenny na Harmonize. Na hii ndio kitu ambacho kimekuja kutokea.
Yes, sasa hivi kati ya collab ambazo zinafanya poa ni collab ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, ngoma inaitwa Naogopa na imetoka audio mpaka sasa, ilifika mpaka trending pale namba 2, namba 3 ilifika pale na mpaka sasa hivi iko katika trending video za YouTube kwa hapa Tanzania.
Yes.
Sasa anayefanya hiyo video ni director Kenny bana, na Harmonize ameweza kushare picha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kwa kuandika kwamba of course hii picha ilikuwa ni yuko yeye na Marioo, lakini pia yupo picha ya pili ukislide yupo yeye na director Kenny pamoja na Marioo, wanaangalia hapa kazi ambayo ameifanya.
Yep. Yep. Yupo yeye. Yes, na Marioo. Yes.
Na kupitia caption ambayo Harmonize alikuwa ameandika, Harmonize alikuwa ameandika "Don't tell anyone I was on set last night with my brothers." Afu akaweka hashtag naogopa video done, unataka kuiona lini?
Yes.
Umeelewa, unataka ione lini? Umeelewa bana? Hiyo ndo caption ya Harmonize ambayo alikuwa ameandika hapa. Umeona comment zimekuwa nyingi sana, watu kuona hey, Harmonize tena director Kenny. Unajua Kenny alikuwa chini ya Zoom Extra.
Yes.
Yes, baadaye kama ambavyo nasema kuna interviews mbalimbali kwa amezifanya pia, kuna maneno alikuwa anayazungumza. Unajua wanasemaga lazima uwe upande wa bosi, huwezi ukawa kinyume na bosi.
Yes, of course.
So alikuwa upande wa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini baadaye tunamwona Kenny ameondoka tena chini ya Diamond Platnumz, chini ya Zoom Extra na kwenda kufungua kampuni yake yeye mwenyewe binafsi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So umeelewa, comment zimekuwa nyingi sana hapa kuona tena Harmonize akiwa na director Kenny.
Yes.
Nimeona Jembe ni Jembe amepita amecomment, Amsha DJ7 Worldwide amepita amecomment, "As I said no permanent," afaka dash dash I see Kenny, afaka emoji ya bomb, yani kwamba hapa sio kwa kumaanisha kwamba hakuna wadui wa muda mrefu.
Ndo jinsi alivyotaka kumaanisha hivyo.
Yes, kwamba hamna wadui wa
Kwa muda mrefu.
muda mrefu. Na yes, mtu jitu la Mtumba amepita amecomment, director Kenny ataua.
Mambo yanaisha mzee.
Umeelewa? Watu wamekuwa surprise sana. Mngetwa Volk amepita amecomment, leo hii uko na Kenny, akika emoji ya kucheka afa akapiga makofi. So it's like oh bana, kumbe ya mambo haya hamnaga bifu za muda mrefu.
Mara ya mwisho Kenny kushuti video ambayo yupo Harmonize ilikuwa ni 2019 of course. Kwenye ile nyimbo na Kiuchifu, nioneshe kitu kama hicho. Ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Lakini huwezi jua zile project pengine zilifanywa wakati
Yaani mwisho kutoka. Yaani video ya mwisho kutoka Harmonize yupo kwenye mkono wa Kenny ilikuwa ni ile video.
Ilikuwa 2019, yeah.
Yes, sasa hivi bwana ni miaka miwili sasa ishapita. Mambo yanaenda kasi sana. Mwe apita amecomment, nasikia kabla bado haijatoka, nasikia tayari ina views milioni 1 huko YouTube. Sijui itatoka itakuwaje. Comment za mashabiki bwana. Mwingine amepita amecomment hapa, naona umekutana na mwanao Kenny. So watu wamekuwa surprised sana kuona Harmonize yupo tena na director Kenny, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa wameyapitia walitegemea kuona kwamba Harmonize na Kenny tena ndo bye bye.
Of course, kwa sababu tunafahamu issue za kibiashara zinavyokuaga. Najua unaweza kuwa unaleta issue za kibiashara baadaye ikawa beef serious, yeah? Hiyo vitu vinatokeaga. So ukiona watu kama hao wanarudi tena kufanya kazi pamoja, it means kwamba nothing is permanent.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Kenny, Kenny amefuta posti zote akiwa na followers wake 338,000, huku akiwa amewafollow watu 341. Umeelewa bana? Huyo ni director Kenny. Nataka niangalie hapa Kenny bwana akawafollow na nani? Kamfollow Harmonize au mpaka sasa hivi bado ameliana buyu? Bwana Simoni Harmonize hapa kwa Kenny.
Bado hajamfollow.
Bado hajamfollow. Kwa hiyo muangalie Diamond pia. Diamond atakuwepo? Diamond yupo bado.
Yupo.
Yeah, Diamond bado amemfollow.
Au Kenny hiyo video kwa sababu ni ya Marioo, that's why amehusika.
Unajua pia Harmonize ana maamuzi yake pia katika kazi. Unajua unaweza ukafanya collab na mimi nikakwambia kwamba sitaki tufanye kazi na director fulani. So
Simtaki fulani, namtaka fulani, yeah.
naamini kabisa kwamba hata kama kulikuwa kuna kinyongo kati ya Harmonize na Kenny, basi Harmonize ameshakiondoa kile kinyongo. So tutegemee pengine kuona Harmonize akiendelea kufanya kazi na director Kenny. Na kama sasa hivi Kenny unajua ana kampuni yake binafsi.
Obvious. Director Kenny.
Yes, ana kampuni yake mwenyewe ambayo ameanzisha, so anajitegemea sasa hivi. So pengine tutegemee kuona wawili hawa wakiendelea kufanya kazi kwa sasa. Na sijui kwa nini Kenny amefuta posti zote kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kwa sababu unajua hii ni kumbukumbu kwamba nilishafanya kazi na fulani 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 fulani.
Posti zote fulani.
Nayo ni kwenye profile ya biashara huwa ni nzuri, lakini pia hata kwenye DP yake ameweka giza, rangi nyeusi.
Rangi nyeusi, yeah.
Umeelewa bana? Lakini pia ameshare kupitia anatumia tu Insta story.
Insta story yake nini?
Yeye anapost tu Insta story. Apost tena nilio.
Labda anaanza maisha mapya ya kazi. Labda product nini hiyo kazi ya kwanza ndio inaweza ikawa hiyo kazi anaogopa ndio inaweza ikawa kazi ya kwanza kwenye maisha yake ya production labda. Labda ameanza hivyo. Au unasemaje?
Kwa hiyo anataka kufuta kumbukumbu zote za Diamond Platnumz ambazo alizipitia.
Tunaona hata wasanii mbona wengi wanafanya hivyo.
Wewe ni msanii sasa,
Msanii akitaka kutoa album anafuta kila kitu, anaanza upya.
msanii anatengeneza memory, unajua tofauti ya msanii na director, eh? Kuna tofauti kati ya msanii na director.
Zipo videos YouTube, zipo wapi?
Yeah.
Zinaweza zikaonekana huko. Huku labda anaanza upya.
Eti, eh?
Anataka hiyo naogopa ndio ni ya kwanza kunili.
Okay. Mwanafamilia wa Rick Media, unaweza ka drop comment yako hapa chini kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize na Director Kenny, ambao kwa sasa kuna ujio wa project mpya ambayo ni wimbo wa Marioo ambao amemshirikisha Harmonize unaitwa Naogopa. Unadhani Kenny kurudi kufanya kazi na Harmonize itatengeneza ile combination ambayo ilikuwepo mwanzoni wakati Kenny anafanya kazi na Harmonize hapo awali?